Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Shukran sana kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube ya Shutikali sasa hivi, na tunakutana hapa hapa Shutikali. Zana alainisha usajili wa mbadala Mkude Simba. Licha ya kocha msaidizi wa AS Vita Lalo Shungu kuambia Simba wana mlima mzito kumsainisha kiungo mkongomani Mukoko Tonombe, mchezaji huyo amesema yuko tayari muda wowote. Habari mzuri ni kwamba yule beki aliyeondoka Simba Zana Coulibaly amewalainishia kazi baada ya kutumika kumpanga mchezaji huyo anayesifika kwenye kikosi cha AS Vita. Mukoko mwenyewe jana amezungumza na Mwanaspoti na kufunguka kwamba ameshazungumza na mabosi wawili wa Simba ambao Mwanaspoti linafahamu, mmoja yumo katika bodi ya klabu hiyo huku mwingine akiwa nje. Simba wananipigia sana, naongea nao sana, tumeshaongea karibu kila kitu, nasubiri kutekeleza tulichokubaliana, alisema Mukoko ambaye bado ana mkataba na Vita. Ila vigogo wa klabu hiyo wameshaanza kuelewana na Simba, ndio maana wakawaruhusu wachonge naye kidogo. Kuna mambo mawili wanatakiwa kufanya Simba. Kwanza kutuma mkataba wao nione na bosi wangu aone. Baada ya hapo wanatakiwa kuongea juu ya mkataba uliobaki na Vita. Wakikubaliana na Sinya, maana yake anasaini mkataba. Kiungo huyu aliyesema hatua ya Vita kumalizana na Simba haitakuwa ngumu kwa kuwa kipo kipengele kinachotoa nafasi ya kukamilisha uhamisho. Bwana, tunakutana tena hapa hapa Shutikali. Shukran sana na tukutane tena wakati mwingine katika habari zingine za kimichezo.